Nature ya miamba na uelewa wa wachimbaji pamoja na mitaji. Hapo nyuma kidogo uchimbaji ulikuwa mgumu kwa sababu watu walikuwa waelewi wanafanya nini, wanatakiwa wachimbe kwenda umbali gani. Watu walianza, madini yalianzia juu. Kwa hiyo watu walitengeneza miundombinu iliyokuwa inawawezesha kwa wakati ule kuweza kufanya zile kazi. Mbinu ya kuweza kutoa udongo nje, kufikisha watu, kufikisha hewa na kutengeneza usalama wa mgodi, kwa sababu ngema zinaua watu. Sasa sisi tulianza hivyo miaka hiyo, tumeanza mwaka 2011. Kwa hiyo tulianza kwa staili hiyo, tukawa tuna mgodi huko Block D. Tumechimba mita 1700 tukashindwa. Lakini kabla ya kushindwa tuliliona hilo kwamba tunahitaji sasa kutengeneza miundombinu endelevu ili tuweze kufika huko mbali, kwa sababu kwa takwimu za haraka haraka kwa sasa hivi tuko karibia nusu ya safari. Nazungumzia kwa Mererani nzima, yani ile ore deposit, tuko karibia nusu ya safari ambayo tumeshaenda, bado tuna nusu nyingine ya kwenda ambayo tunataka tutengeneze miundombinu ya kuweza kufika. Kwa kuliona hilo tukaanzisha huu mgodi, hii shaft mpya ambayo shaft kama shaft imeenda kilomita 1.2. Kwa hiyo tulichokifanya tukajaribu kuondoka kwenye ule uchimbaji wa zamani wa mazoea, tukaja kwenye uchimbaji wa kisasa ambao tunasema ni kama mine mechanization. Una equip na vifaa vya kisasa ambavyo vitakufanya uweze kwenda umbali zaidi. Kwa hiyo tukatengeneza hii shaft ambayo tayari imeshafika, na wakati tunatengeneza hii shaft tukafikiria pia tuweze kulinki na hiyo shaft ambayo iko karibia 1.7 kilometers kutoka hapa, sababu ile tayari ni ilikuwepo existing shaft. Kwa hiyo tukazilinki ili tuweze kupata ventilation, kwamba moja itakuwa ina downcast, nyingine ina upcast, inakuwa kama ni exhaust. Kwa hiyo miundombinu hiyo tumeifanya, ambao of course ni gharama na inachukua muda, na bahati nzuri tumemaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, baada ya kutengeneza hiyo miundombinu na tukafunga vifaa, sasa uchimbaji wetu naona utaenda vizuri na tunaweza tukafikia malengo yale ambayo tunayakusudia kwa faida yetu na kwa faida ya serikali pia, kwa sababu sisi ni walipa kodi. Sasa kitu ambacho nilitaka nikufahamishe Mheshimiwa Waziri ni kwamba ziko changamoto ambazo tukutana nazo, lakini naomba nishukuru wizara. Zile changamoto ambazo zinatakiwa zitatuliwe na wizara, wizara inatupa ushirikiano 100%. Hatujawahi kupata wizara na ni changamoto ambayo tumeshindwa kuisolve kwamba twende kwenye ngazi za juu. Wizara chini ya ofisi ya RMO wametupa ushirikiano mkubwa sana, na tunaomba tukuahidi kwamba sisi siongei, nafikiri hata RMO anaweza, sio kwamba tunajisifia. This is the best shaft kwa Mererani. Hakuna Tanzanite One iliyoweza kutengeneza shaft kama hii. This is the best shaft kwa Mererani, na tumeitengeneza kwa kujitoa, tukiamini kwamba tunaweza tukafanya vitu vizuri zaidi.